Sanduku cha laana huko, mwana hamjui mama, kaka hamjui dada, mchanganyiko mazima, imetawala tamaa ya ukoo. Utu umekosekana, busara watu hawana, uchawi kurogeza.
Tambla mwanangu, mimi natoka hivi. Pesa za matumizi nimekuwekea mahali huwa nakuwekea. Ikiwa utatoka, hakikisha mlango umefunga vizuri.
Ngoja tajiri wangu. Wewe sasa hivi watoka waenda wapi? Alafu kurudi kwako saa ngapi?
Sikiza kijana, nimekwambia ikiwa utatoka hakikisha mlango umefunga vizuri. Kaa ukijua mimi ni mfanyabiashara, kwa hivyo jijazie. Hivi naenda kutembelea biashara zangu, sawa?
Sawa.
Nakwambia yani hiyo ya moto nasikia yapiga. Nitaenda wenzangu. Nakwambia mimi nitaenda na nitakesha mpaka chini.
Nani kaambia ataenda?
Wewe kwani mimi ninazungumza na wewe? Mimi wako kwenda naye kwenye moto. Nasema na Zahra.
Ah? Sasa nisikilize, sasa ni malkokote.
Siendi.
Jambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Bado mke wangu umeamkaje?
Nimeamka poa. Wenda?
Wewe kwani umuone ana kikapu yule? Si aonyeshe enda zake dukani kuna vitu vya chai.
Mishi, tafadhali. Mwenyewe naongea na lazizi wangu kule kwa muda mko fiati.
Ha! Eh, tachonga wangu maana sio kwa vishindo hivi.
Muhammad, kama na vitu vya chai, ngoja twende wote.
Alafu vipi mwachana?
Osha.
Zara. Yule mwanamke ana vishindo. Yaani yone yule mume wake akimwacha akaenda peke yake kule ataibiwa ama vipi?
Ha, wewe pia umomeshi. Eh? La kwa shani ile kwa mfano. Si mmeona kila mtu alinda chake. Sasa nisikilize bibi kama wewe. Kama una uchungu na wale, muombe tambla wako akuoe, akienda zake ule vino amsindikize.
Wewe kumbe pia ulilefti. Mimi nakuona mtu wa maana. Kumbe azimu. Sasa niondoke.
Ha?
Hivi vyombo vyangu nitaviosha.
Sasa nisikilize bibi wewe. Yaani bado hujaosha. Yaani wewe utaosha, utaosha na utaosha tena.
Sasa go, go.
Eh? Ndio vizuri, mwanzo ni asubuhi. Nachoka jabu Rahmani, osha.
Go bana.
Ah, osha.
Naosha. Kwani ngoko unaambia sitaviosha? Ama una naviogopa sana. Vyombo gani hivi vya kunisumbua?
Kwenda osha.
Ishe.
Ma! Mama! Ma! Ma, hebu njoo nishushe hii ndoo.
We vipi? Mbona kelele kwa watu?
Kelele kwa watu? Kwani wewe ni nani?
Mimi ndo nafaa kuulize wewe nani kwa sababu umekuja ukanikuta.
Hebu nishushe hii ndoo kwanza.
Nikushusha ndoo? Mimi najua kwa kichwani umebeba nini? Je, kama ni asidi ni mwagio ni uwe. Sikia, jitambulishe ndo taratibu zingine zifuate. Nimenusurika sana vifo mimi.
Ma!
We vipi, mbona kelele? Hebu jitambulishe, usitake nikupige.
Unipige? Unipige na kwetu?
Jamani, kuna nini? Ah.
Ujambo Damaya.
Farida mke wangu.
Naam.
Hapana, mimi nimeshindwa kukaa kimya. Naomba niulize, furaha yako inaletwa na nini?
Kwa kweli nina furaha sana mume wangu. Sababu tukirudi mjini ile tatizo langu lote naisha.
Oh. Wallahi hata sikuliwazia hilo. Kumbe furaha yako inaletwa na hiyo.
Ndio hivyo. Yeah. Ndio hivyo. Muhammad, hivi nikiwa sawa, penda nguzaliwa watoto wangapi?
Kama 12 hivi.
12, si utaniua mume wangu. Sasa watoto wawili tu wanatosha.
Sawa, mimi sipingani na wewe. Mmoja nitamtaja maji wenu, ila naomba Mungu sana asiwe mtundu kama maji mwenyewe.
Lishapita hilo babake Hamadi.
Hivi hawa kile kisanduku cha utajiri wamekiweka huko chini ya mvungu, hebu mkawahifadhie.
Baki Muhammad. Haya, wafanyeni chumbani kwetu tena chini ya mvungu.
Hebu nikuulize, wafuga njiwa huko kwenu?
Njiwa? Njiwa watoke wapi? Na basi hata kama pia njiwa wafugwa, ndio wafugwe chini ya mivungu jamani. We mzee wewe. We unalo wewe.
Sasa unajua mimi nasikia ile mingurumo mingurumo ya madushi na njiwa. Nikasema wacha nitungulie.
Hebu nyamazie mimi mingurumo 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 nini? Sasa nisikilize wewe mzee. Hapo chini ya mvungu hakuna njiwa wala ukwaju. Naomba utoke mwenyewe nataka kujipumzisha.
Mimi mwenyewe pia nimechoka. Tuweza kupumzika tu sote.
Ha?
Wa makanini sasa? Wewe ushawahi kupumzika na mzee handsome kama mimi?
We mzee wewe. We unalo wewe.
Waniogopa? Hujaniogopa. Ni mpaka uniogope. Nitakapokipata hicho kisanduku ndio mutazidi kuniogopa.
Jambo dada yangu. Kumbe lela kwa Saibayo mwenyewe. Saibayo. Ndio nashangaa nakuja toka jana sikuoni. Nilikuwa huko. Dama, huyu ni mgeni wako? Huyu ni mgeni wangu aitwa Amadi. Amadi. Huyu ndo Sauda, mtoto wa mama mdogo Tima.
Oh. Ana jina zuri lakini adabu ndo amekosa.
Damaya. Hivi mnaondoka lini? Ama ndio mmekuja leo mnaondoka leo? Sauda dada yangu. Hili ndo kimbilio letu kwa saa hizi. Na uondokaji wetu sijui utakuwa lini kwa kweli. Pole Damaya, sijakuuliza kwa ubaya. Ila huyu mgeni wako anaonekana na mdomo sana.
Wewe una meno makavu.
Da Sauda. Najua umetoka sasa hivi. Wewe nenda ndani tukapumzike. Hamadi. Hapa kwa mamangu mdogo na sio kule kwetu. Umenisikia? Hapa kuna taratibu zake. Umenielewa? Hayo maneno yako unayoongea, hebu jaribu kuyapima kwanza. Mbona kwa kama Selemani wewe? Mitungi mishisha sele, mibangi sele. Mbona kama utakuwa na laana sele wewe lakini? Ah, Amadi, wantia kinyaa.
Unaponifananisha mimi na Sele, wewe ujioni kazuena. Yule wa natamani ungemuona Zuena, ujioni? Yaani mimi wanifanisha kama Sele. Sele yule wa...
Ndoa amekuwa ndoa na pingu zilishavunjika. Leo ni heri ya jana kwa chuki imejazana huko. Eti mapenzi tulizo la moyo, ila kwenye ukoo ishakuwa kero. Maneno ya kweli yamejaa uongo, liwe liwalo mwisho asararo, asararo. Yeah. Mshike mshike atapita, mshike mshike atapata, mshike mshike atapita huko, mshike mshike huko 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 unondo huko huko vituko huko Uko unondo uko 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 vituko uko